Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hivi karibuni kulikuwa na taarifa ambazo zimetrendi mitandaoni, taarifa ambazo zilikuwa zinahusisha mtoto ambaye ameachwa baada ya mama yake kufariki katika ajali. Hapa ninaye afisa mahusiano wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya.
Jina langu naitwa Arkad Mosha na afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa kanda Mbeya. Alhamisi jioni tulipokea mtoto ambaye anakadiriwa umri wa mwaka mmoja na zaidi akiwa rufadi kutoka hospitali ya Ifisi, na inasadikika mtoto huyo mmoja wa wazazi wake alifariki katika ajali. Mtoto amepata matibabu yote ambayo yanahitajika na kwa hivi sasa anaendelea vizuri, na pia taratibu za ndugu na mzazi wake mmoja ameshafika kwa ajili ya kumtambua, na hivyo tumewapa taratibu ambazo za kufata kwa ajili ya kuweza kumkabidhi mtoto huyu mikononi mwao.
Ili kuzuia mtoto huyu asiingie katika mikono ya watu ambao hawahusiki, labda hatua gani ambazo wamezifanya?
Tuna ofisi ya hospitali ya jamii hapa hospitalini ambapo ndio inashughulikia swala hilo, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi katika kufuata zile taratibu za kutambua ndugu na wazazi wa mtoto kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi kwao.
Hali ya mtoto mpaka sasa hivi ikoje?
Hali ya mtoto kwa sasa ni njema, anaendelea vizuri na matibabu, lakini hali yake ni nzuri na inaridhisha kwa sasa.
Naam, hizo ndio taarifa ambazo zimetolewa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kupitia kwa afisa mahusiano baada ya mtoto huyu ambaye mama yake alifariki katika ajali na hivyo kubaki hapa hospitalini kwa muda mrefu. Hatua zimefanywa na hatimaye mtoto huyu na wazazi wake wamejitokeza kwa ajili ya kumchukua. Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, naitwa Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.